Zamadamu.
Zake Mwalimu alipigania haki, usawa na amani na utetezi wa wanyonge. Afrika na dunia sote tunatambua juhudi zake Mwalimu, alipigania haki, usawa na amani na utetezi wa wanyonge. Afrika na dunia sote tunatambua juhudi zake Mwalimu, alipigania haki.
Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote. Nchi yangu Tanzania, jina lako ni tamu sana. Nilalapo na kuota wewe, niamkapo ni heri mama we. Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote.
Tunakuletea historia ya kusisimua nchini Tanzania, shule ya sekondari ya wavulana ya Tabora Boys, ambapo baba wa taifa alisoma hapa. Historia hii ni ya kusisimua sana mtazamaji, ambapo niko na wanafunzi wa shule hii mahiri kabisa hapa barani Afrika na ulimwenguni kote, kwa sababu ndio shule ambayo imetoa viongozi wengi kabisa wa taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ungana nami Festus Makerubi, ambapo nitaichimba shule hii kwa kina kabisa, ambayo ina historia nzuri kabisa ya baba wa taifa. Ninayekuletea kipindi hiki cha Zamadamu ni mimi ni Festus Makerubi, nikiwa napiga picha wangu pale Victor Gunze. Tuko kwa pamoja hapa kuletea historia nzuri kabisa ya shule ya sekondari ya wavulana inavyojulikana kama Tabora Boys, ambapo baba wa taifa alisoma hapa. Karibuni sana.
Tanzania, Tanzania, ninapokwenda safarini kutazama maajabu, biashara nayo makazi, sitaweza kusahau mimi mambo mema ya kwetu hakika. Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote.
Naitwa Mwalimu Amos Barosha, niko shule ya Tabora Wavulana.
Mwalimu, tuomba tuelezee chimbuko la shule hii ya Tabora Boys.
Tabora Boys ni shule actually ya kihistoria ambayo ilianza ikiwa inachukua watoto wa machifu kipindi hicho. Ndo hasa chimbuko la shule hii. Kwa hiyo ilikuwa inakusanya watoto wa machifu wanakuja kusoma hapa. Shule hii ilianza mwaka 1922 na ilijengwa na wakoloni kipindi hicho. Na walianzisha actually kama watoto wa machifu ili waweze kuwasaidia katika kutawala. Kwamba ndio ilikuwa lengo hasa kuu, kwamba wale wa machifu, watoto wa machifu waweze kuwasaidia katika zoezi zima la utawala wa kipindi hicho.
Mwalimu Nyerere hapa alijiunga na shule hii mwaka gani pengine?
Alijiunga na katika shule hii tarehe 9 mwezi Machi mwaka 1937. Ndipo alipojiunga na kidato cha kwanza, na ambapo alisoma kidato cha kwanza mpaka kidato cha 4 na kidato cha 5 mpaka cha 6, ambapo alihitimu Disemba mwaka 1942.
Hapa hapa?
Hapa hapa.
Na katika shule yenu pengine ni Vitu gani ambavyo unahisi mnamkumbuka sana mwalimu kwamba akiwa mwanafunzi alifanya vitu gani ambavyo pengine hisi kwamba labda vizuri ama vibaya, tunaweza tukavikumbuka vichache?
Ya Mwalimu Nyerere kama mtu ambaye asema ni mtu ambaye kwa kweli alikuwa tu ni mwana mapinduzi tangia hapo awali, na hata enzi za wanafunzi wake alikuwa kwanza, awali hakuwa kiongozi, lakini baadaye alifanywa kuwa kiongozi kulingana na jinsi alivyokuwa na mtazamo wa kimapinduzi hapa hapa shuleni, kwa sababu alikuwa na wale viongozi ambao walikuwa sasa, kwa sababu shule ilianzishwa na koloni, waliwapa nguvu kubwa sana kiasi na kwamba wakawa na wanyanyasa wanafunzi, na yeye alikuwa miongoni mwa watu ambao walikuwa mstari wa mbele kupinga vitendo ambavyo walikuwa vikifanya
Hapa shuleni. Viongozi gani ambao wananyanyasa wanafunzi
viongozi wa wanafunzi pia. Kwa yeye sasa alionekana kama mtukutu kwa sababu alikuwa mara nyingi anaenda tofauti na wale viongozi wa shule ambao ni wanafunzi wenzake, na yeye katika hilo alinusurika hata wakati mwingine kufukuzwa, na kilichomnusuru pekee ni kwamba alimuona sasa ili asiendelee kuwa kikwazo katika uongozi ule, walimfanya naye kuwa kiongozi kama njia tu ya pekee ya kumnyamazisha.
wa shule ambao ni wanafunzi?
Kwa kwanza ni hilo ambalo tunajifunza kwamba alikuwa ni kiongozi ambaye alikuwa kweli mstari wa mbele kuhakikisha kama mwanamapinduzi kuhakikisha kwamba watu hawaonewi.
Na pengine kwa kumbukumbu zenu hapa shuleni ni vitu gani ambacho unahisi alikuwa anakipinga na anapingana na uongozi wa wanafunzi hapa shuleni?
Ya kitu ambacho alikuwa akipingana nacho, kama nilivyosema kwamba shule hii ilikuwa ni shule ya wakoloni, kwa manake ule mfumo mzima wa utawala ulikuwa sio wa haki. Kwa kuna vitu ambavyo wanafunzi walikuwa wanafanyiwa ambavyo yeye binafsi aliona kwamba ni ukiukaji wa haki za binadamu, kama kuadhibiwa kupita kiasi na kadhalika. Kwa ndio hivi vitu hivyo ambavyo yeye alipingana navyo siku zote.
Na alichaguliwa kuwa kiongozi hapa wa shule kama nani?
Ya sikumbuki nafasi yake aliyokuwa akishika, lakini alikuwa miongoni mwa viongozi wa serikali ya wanafunzi.
Katika shule hii ni masalia gani ambayo unahisi tutaweza kuyaona punde aliyoyaacha hapa Mwalimu Nyerere?
Ya tutaona sehemu aliyokuwa akisomea kwa maana ya darasa na sehemu ambayo alikuwa akilala.
Watanzania tunalo jambo moja lisilopatikana mahali pengi. Watu wengi duniani wanajua Tanzania ni kisiwa cha amani. Watanzania tunalo jambo moja lisilopatikana mahali pengi. Watu wengi duniani wanajua Tanzania ni kisiwa cha amani.
Zamadamu.
Mtazamaji, sasa hivi basi nakupeleka katika sehemu ambayo mwanafunzi baba wa taifa Mwalimu Nyerere akiwa katika shule hii ya Tabora Boys alikuwa anasoma hapa, na hivi sasa tunakupeleka ndani kwenda kukuonesha sehemu ambayo alikuwa analala ama bweni la kulala, na bweni hilo liko jirani na sisi hapa tulipo. Pengine tuongezane na sisi uweze kuona kile ambacho tunakuletea ndani ya shule hii ya Tabora Boys. Hodi. Tayari mtazamaji, tuko katika bweni la baba wa taifa, kipindi hicho akiwa kijana mdogo kabisa, mbichi, kijana wa kichifu wa Kitanzania, alikuwa analala katika bweni hili. Hili bweni linaitwaje?
Bweni inaitwa Mkwawa.
Alikuwa analala kwenye bweni la Mkwawa, na hili bweni ni kama unavyoliona mtazamaji, hebu liangalie kwa makini. Hili ndio bweni ambalo alilala baba wa taifa hapa kipindi akiwa kijana mdogo kabisa anasoma katika shule hii ya Tabora Boys, na kipindi hicho ilikuwa inaitwa Tabora School kama sikosei, sio?
Tabora.
Ilikuwa inaitwa Tabora School. Kwa hiyo baba wa taifa alilala hapa. Unaweza kuona mpaka sasa hivi mandhari ya bado inaonekana ile mandhari ile ya vitanda vilivyopangwa vizuri kabisa, na bweni inaonekana ni kubwa na ule uasili wake bado hujapotea. Kwa kweli ule uasili bado hujapotea. Unaweza kuangalia hata juu ya paa bado kunaonekana vile jinsi lilivyojengwa ile jengo mpaka sasa bado linaonekana ni imara kabisa. Hivi vitanda vishabadilishwa ama vile ni vile vishabadilishwa?
Vitanda vishabadilishwa. Hivi ni
Kipindi hicho kwa natumia vitanda vya namna gani?
vitanda vya mbao.
Lakini za kama hivyo tuita vitanda vya gorofa.
Madeka.
Okay. Na kuna kitu chochote hapa ambacho kiliachwa ndani kama ni ukumbusho?
Hapana, sana tu ni sehemu ambayo alikuwa akilala, kwamba ni kitanda kile pale
Alikuwa anatumia. Aha. Wapi?
hapa.
Aha. Mtazamaji, hapa huyu mwanafunzi ana bahati kulala kwenye kitanda cha sehemu ambapo alikuwa analala baba wa taifa. Mtazamaji, unaweza kuona hiki ndio hiki kitanda kishabadilishwa, lakini zamani alikuwa anatumia vitanda vya mbao na baba wa taifa alikuwa analala hapa. Unaweza kuona alikuwa analala hapa na vitanda vinaitwa vya gorofa vile vya mbao vya zamani, lakini hivi sasa havipo. Lakini eneo tumeweza kuonyeshwa ni hili kwamba alikuwa analala hapa.
Watu wengi duniani wanajua Tanzania ni kisiwa cha amani. Amani, amani, amani yetu Tanzania. Tusimame imara wa Tanzania. Amani, amani wa Tanzania. Amani, amani wa Tanzania. Amani, amani wa Tanzania.
Mimi kwa jina ninaitwa Mr. Abdalla Daudi, ndio mwalimu mkuu wa shule katika shule hii.
Umaarufu wa shule hii umekuwepo toka zamani. Je, kwa sasa unauonaje? Hasa kutokana na mwalimu kusoma hapa, shule hii imekuwa inauliziwa na watu wengi sana.
Ni kweli shule hii ina umaarufu wa pekee ukiangalia historia yake kuanzia mpaka ilipoanza kuanzishwa kipindi cha wakoloni mwaka 1922 mpaka sasa, utaona kwamba katika hii shule ina viongozi wengi waliopitia hapa, na kihistoria unakuta kwamba hii shule ilikuwa inaleta watoto wa machifu ndio walikuwa wakisomea hapa. Kwa hiyo zamani watawala walivyokuwa machifu enzi za mkoloni, kama mnavyokumbuka, ilikuwa enzi ya Mwingereza. Sasa hapo kuna mlolongo wa mambo mengi ambayo yanaifanya hii shule iwe na historia ya pekee. Historia kubwa sana ambayo lazima hii shule ikumbukwe na vizazi vinavyokuja. Baba wa taifa, rais wa kwanza katika nchi hii alisomea hapa, na hapa kama unavyoona ndo bweni lake alilokuwa akilala. Sasa pamoja na umahiri wake au kuanzia kama tu baada ya kusoma hapa, lakini ulianzia wakati alipokuwa hapa pia. Kwa hiyo utaona kwamba alikuwa prefect wa hili bweni, ndo alikuwa kiranja wa hili bweni ambalo enzi za mkoloni ilikuwa inaitwa rais. Iliitwa rais, limebadilishwa majina baada ya rais.
Rais.
Rais yalikuwa na majina ya kikoloni. Kulikuwa wingi nyingine inaitwa Williams, ilikuwa yale magavana. Sasa hili lilikuwa linaitwa rais likiwa na jina la no Lacey Rais. Ilikuwa jina la hawa mojawapo ya magavana kama ilivyo Williams. Sasa baadaye ilibadilika ikawa Ruhinda, ilikuwa inaitwa Proper Ruhinda. Ruhinda alikuwa chifu kule Kagera. Sasa ilikuwa inaitwa Proper Ruhinda. Sasa baada ya uhuru sasa wakabadilisha majina. Mfano kuna Mkwawa, sasa hivi inaitwa Mkwawa, kuna Ruhinda, kuna Milambo. Kwa hiyo yalichukua majina ya watemi wa nchi hii. Lakini zamani yalikuwa na majina ya magavana. Mojawapo ndo hii sasa ambayo baba wa taifa alilala. Sasa pamoja na hayo sasa lazima shule hii ikumbukwe kwa sababu ukiangalia umaarufu wa hii shule mbali na baba wa taifa, pia viongozi wengi wa serikali wamepitia katika hii shule. Sasa ukiangalia baba wa taifa anakumbukwa kwa vitu vingi sana alivyoweza kuvifanya. Mfano, alipokuwa hapa huo prefect atokana na jinsi alivyoonyesha msimamo wake katika kutetea haki. Alikuwa anatetea haki. Nakumbuka historically aliweza kupinga chakula. Hapa kulikuwa na matabaka enzi za mkoloni kwamba watoto wa machifu wanakula chakula chao, lakini wale watoto ambao walikuwa wana uwezo mzuri zaidi walikuwa pia wanachukuliwa, lakini nao walikuwa wanakula chakula tofauti. Lakini kipindi cha Mwalimu, kama mnapokumbuka historia, ni kwamba alianza 1937 form 1 hapa. Sasa kipindi chake alikikataa. Yeye alikuwa mtoto wa chifu. Lakini yeye alikataa na akahamasisha watu ili wale chakula kimoja. Ina maana wale kwa pamoja, tofauti na kile chakula kilichokuwa kinapikwa kizuri zaidi cha watoto wa machifu na kingine cha watoto wa kawaida, ya watu wa kawaida. Japo ndio walikuwa the brightest, ambao walikuwa na uwezo zaidi, ndio walikuwa pia wanachukuliwa. Lakini waliokuwa wana be favored ni wale watoto wa machifu. Sasa utaona kwamba baba wa taifa aliweza kupigania haki tangu kipindi anasoma pia. Ndio akaja tukapata uhuru kupitia kwake pia. Kwa hiyo lazima kumbukwe. Kwa hiyo kwa hapa sasa tunakumbuka kwa sababu kuna kumbukumbu nyingi kama mtakavyoona kwenye mabango mbalimbali yaliyoko kwenye hifadhi ya chumba maalum tulichokitenga. Kuna mabango ambayo yanaonyesha maadili yake. Kwa hiyo hii shule imepata umaarufu zaidi pale ambapo baada ya kuwa amefariki, ambapo sasa tunakumbuka nini alichokifanya. Sasa ukiangalia hata article zake ambazo ameziacha ni dhahiri tosha kabisa kwamba hii shule ina upekee wake. Kwa hiyo tunashukuru kwamba hiyo ni hazina ambayo ametuachia, na sisi kama viongozi tunapaswa tuzienzi.
Nchi yetu ya Tanzania, Tanzania italindwa na nani? Na nani? Italindwa na mimi na wewe. Bara letu la Afrika, La Afrika italindwa na nani? Na nani? Italindwa na mimi na wewe. Na uhuru wa Tanzania, Tanzania utalindwa na nani? Na nani? Utalindwa na mimi.
Naendelea kusisitiza kweli kwamba Mwalimu alifanya kitu cha maana sana katika mtazamo wa kuendeleza nchi hii. Lakini ukumbuke kwamba wakati baba wa taifa anatawala, tayari nchi ilikuwa imetawaliwa. Sasa kulikuwa kuna utamaduni. Aliweza kutuongoza tufate utamaduni hupi. Sasa kwa miaka ya 80 utaona kwamba utamaduni ulianza kupotea. Na mpaka sasa ukiangalia miaka 70, miaka ya 60 na ngapi? Ya 60 baada ya uhuru na sasa utakuta ni vitu viwili tofauti. Kama nilivyotangulia kusema, sasa hata zile kazi sasa zinaonekana kwamba kuna kazi za watu waliosoma, kuna kazi za watu ambao hawakusoma. Leo msomi wa sasa hawezi kufanya kazi za shambani kwa kulima yeye kwa mkono. Lakini angalia hata mwalimu baada ya kulitaya alirudi kijijini. Sasa hiyo inaonyesha dhahiri kwamba yale aliyokuwa akiyaona na ambayo alikuwa akiwaasa watu, alikuwa yeye mwenyewe kwa mkono wake akiyafanya. Kwa hiyo mimi nina mshukuru na kuna haja kweli ya kuweza kumpongeza.
Asante sana mwalimu, na nakutakia kazi njema.
Asante sana, karibu sana na washukuru sana kwa ajili ya kutangaza jina la mwalimu.
Mwalimu nani amesema?
Mimi ninaitwa Mr. Abdalla Daudi.
Mtazamaji, huyu ni headmaster mkuu wa shule hii ya Tabora Boys ambapo baba wa taifa alisoma hapa, na umeweza kupata maelezo yake kwa kina kabisa kuhusiana na Mwalimu Nyerere.
Zamadamu.
Tayari tupo ndani ya darasa ambalo alikuwa anasomea baba wa taifa. Ninaye mwalimu hapa ambaye atatusimulia historia ya darasa hili.
Ya kama kwamba hili sasa hivi ni bweni, lakini awali ilikuwa ni darasa, na hii imetokana na mabadiliko ambayo yamefanyika kwamba sasa hivi huku sasa ni mabweni na madarasa yameheshimiwa sehemu nyingine, lakini awali ilitumika kama darasa na ni darasa mojawapo ambalo alisomea baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Pengine kipindi hicho anasoma alikuwa ni kidato cha ngapi?
Ya hili ni katika kidato cha kwanza.
Sababu kulikuwa na madarasa mengine sasa ambayo yanazunguka kule. Ndio.
Na una kumbukumbu zipi kuhusiana na darasa hili? Kipindi hicho pengine kumbukumbu ambazo unahisi kwamba wakati wanasoma na kulikuwa na vitu gani vinatendeka humu ndani?
Yeah, actually hili kama darasa manake shughuli kubwa ilikuwa ni kusoma. Na mwalimu anaelezewa kuwa mwanafunzi ambaye alikuwa ni mdadisi tu na mwanafunzi ambaye alikuwa na bidii sana katika masomo. Na hiyo ndio ilimwezesha hata kuweza kufaulu tu vizuri sana.
Na walimu walikuwa ni Waafrika ama ni wazungu?
Walimu walikuwa ni wazungu. Ndio.
Haya, mtazamaji, umeweza kupata maelezo mazuri kabisa kutoka mwalimu
Amos Barosha.
Amos Barosha ambaye ni mwalimu kutoka shule hii ya Tabora Boys. Na hili ndio darasa la kuonesha kidogo na mimi hapa. Hili ndio darasa ambalo baba wa taifa kipindi hicho akiwa kijana mdogo alikuwa anasoma hapa, na tumeambiwa kwamba ilikuwa ndio form 1 yake alikuwa anasomea hapa. Hivi sasa limegeuzwa kuwa ni bweni la wanafunzi, lakini bado linaonekana vizuri kabisa kuwa lilikuwa ni darasa la shule, na kipindi hicho walimu walikuwa wanafundisha hapa walikuwa ni wazungu kipindi hicho. Kwa kweli historia ni nzuri, na kwa kweli unaweza kuwa darasa ni pana, ni pana kubwa kabisa, na nafikiri ni katika kipindi hicho basi wanafunzi walikuwa wanapata elimu pia bora kabisa, na baba wa taifa alisoma hapa akiwa na umri mdogo kabisa wa miaka labda pengine 15 au 16 hivi, alikuwa katika eneo hili ambapo shule alikuwa anasoma hivi sasa, kama nilivyokueleza kwamba ni bweni na wanafunzi hivi wanatumia kwa kulala, lakini bado linaonekana ni darasa zuri kabisa na linaelezea historia ya baba wa taifa alikotoka ni wapi. Na mimi basi nimeona kwamba nifike hapa kukuelezea walau kile ambacho nimekiona na kukisikia. Ni kitu kizuri kabisa ambacho kwa kweli taifa letu la Tanzania tunajivunia urithi huu ambao na shule hii hivi sasa jitihada za serikali basi na mambo ya kale ziweze kuzitaasisi kuwa ni makumbusho maalum ya baba wa taifa, ili wageni na watu mbalimbali wanaotembelea hapa waweze kupata historia nzuri ya shule hii ya Tabora Boys. Mtazamaji, katika shule hii huwezi kuondoka hapa bila kuongea na watoto ambao nao wanasoma katika shule ya kihistoria ya baba wa taifa ambaye alisoma hapa. Nina kijana hapa, unaitwa nani?
Boniface Filipo.
Boniface Filipo.
Ndio.
Hebu tuelezee unajisikiaje kusoma katika shule ya baba wa taifa ambapo alisomea hapa?
Najisikia vizuri sana kusoma kwenye shule kama hii kwa sababu ina historia nzuri. Na matokeo yenyewe ya watu waliosoma hapa, viongozi waliosoma hapa, ni historia nzuri sana na ni faraja nzuri sana kusoma kwenye shule kama hii.
Na vitu gani ambavyo ukiwa na wakati uko kidato cha ngapi?
Cha kwanza,
Toka umefika hapa umeona vitu gani ambavyo ni kumbukumbu za baba wa taifa ambazo aliziacha hapa?
kumbukumbu kama kumbukumbu alizoziacha hapa ni vitabu vyake mbalimbali na historia yake kamili kabisa, ambapo kuna chumba maalum ambapo watu nasoma historia yake.
Unawaambia nini wanafunzi wenzako kuhusiana na historia ya baba wa taifa?
Naambia wazidi kumkumbuka baba wa taifa na tuzidi kumkumbuka wote kwa kila alichokifanya kwa Watanzania kwa ujumla.
Masomo mema eh? Naye mwanafunzi mwingine hapa unaitwa nani?
Na kwa jina naitwa Kuidika pia sana.
Nani?
Kuidika.
Kuidika.
Eh,
Kuidika, wewe Msukuma?
Msukuma.
Urimo la bebe?
Mara.
Za kukaya.
Yawiza do.
Sasa hebu tuelezee kuwepo kwapo katika shule hii ya Tabora Boys kumekupa hamasa gani katika kuendeleza maisha yako kimasomo?
Kwanza kabisa nani nashukuru kwa kushinda kuja hapa kwa sababu nimekuja kama kuja kujifunza yani jinsi yani kwanza tu shule yani ilivyopendeza. Na hii shule ni shule nzuri sana kwa sababu ndio shule kubwa hapa Tanzania, haipo shule nyingine. Kwa hiyo ni shule ndio yani shule ya kihistoria zaidi, ndio maana najisikia furaha sana kuja kusomea kama shule kama hii hapa.
Ina historia gani shule?
Historia kama yani historia kwa sababu historia kwamba baba wa taifa ndo alisomea hapa, viongozi mbalimbali hapo akina kama nani Pius Msekwa amesomea hapa.
Viongozi mbalimbali waliotawala nchi yetu.
Na kingine cha mwisho kabisa ambacho unataka kuambia wanafunzi wenzako ni kitu gani ambacho unachokifikiria kwamba umenufaika na kwa wewe kuwepo shuleni hapa? Una kitu gani umenufaika nacho?
Nashukuru sana kwa sababu nanufaika sana kwa kutokana na masomo. Somo hapa natoa masomo mazuri sana. Kuna kingine tu tuzidi kumkumbuka baba yetu wa taifa kwa sababu
Baada ya kumaliza shule unataka kuwa nani?
Na mimi nategemea mbele labda kama kifaa fresh au kiongozi wa nchi.
Uwe rais.
Ikiwezekana.
Ndoto yako ni kuwa rais au kuwa nani?
Kwa rais.
Haya, mtazamaji, hiyo ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Siku zijazo utaweza kumuona huyo. Haya. Kuna ndugu mwingine unaitwa nani?
Naitwa Eric Sam.
Kidato cha ngapi?
Cha pili.
Haya. Tabora Boys, shule ya sekondari ya wavulana inajulikana Tabora Boys, ilijengwa mwaka gani?
Kwa kweli shule hii ilijengwa kama sikosei mwaka 1922.
Na ni kitu gani ambacho unajivunia wewe kuwepo katika shule hii hapa, kusomea shule hii?
Kitu ninachojivunia kwanza, yani kusomea shule ambayo ina historia kubwa sana kwa nchi yetu hii. Kuna rais amesoma hapa, baba wa taifa, kwa hiyo najivunia sana. Maana wengi wanatamani kuwa hapa lakini hawapo, kwa najivunia sana mimi.
Wewe unaona vitu gani vya kihistoria ambavyo baba wa taifa aliviacha hapa?
Vitu vya kihistoria viko vingi. Kuna chumba kinaitwa historia ya tano, kule kuna picha mbalimbali ambazo zikiwemo na siku kuunda kwa Azimio la Arusha. Viko vingi na picha karibia kila darasa kule madarasani kuna picha yake na ujumbe mbalimbali alioacha.
Ukimaliza masomo yako unatarajia kufanya kazi gani?
Kwa hiyo mimi nategemea kuwa mwanasiasa.
Kuwa mwanasiasa. Basi nakutakia mafanikio mema, hongera sana.
Asante.
Tazama ramani utaona nchi nzuri yenye mito na mabonde mengi ya nafaka. Nasema kwa kinywa halafu kwa kusitiri, nchi